Karibu sana.
Asante.
Umekuwa unbeaten kwenye uwanja wa CCM Kirumba, una rekodi nzuri kwa maana ya ushindi pamoja na sare. Kuelekea mchezo wa Yanga hapo kesho, umejipanga vipi na vijana wako kuhakikisha kwamba unaendeleza rekodi nzuri ya kupata matokeo ndani ya CCM Kirumba? Karibu.
Asante. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, naweza sema kuwa so far tumemaliza preparation yetu vizuri. Vijana wako ready na kwa mchezo wa kesho, na tunajua tunafahamu tunacheza timu gani. Kwanza nikawakaribisha wenzetu Yanga, maanake mimi naweza sema kuwa ndio mabingwa, bado ana rekodi yake kikombe kama bado anacho yeye, so tunampa ile respect yake, tunamheshimu na tunawaheshimu kama ndio mabingwa wa nchi, na tunangoja tu maybe dakika 90 za kesho. Lakini mimi kitu kimoja taongelea ni vijana wangu. Umesema hapo awali kuwa tuko unbeaten uwanja wa nyumbani. Sahihi. Kwanza tapongeza vijana kwa ile kazi wanafanya, maanake bila hao hii unbeaten haingekuwa. So tunacheza timu kubwa na wachezaji wangu kila mara wanawaambiaga kucheza timu kubwa, chezeni kikubwa, na nafikiri wamefanya hapo nyuma kwa mechi hizo zilizopita. So tunajua Yanga wana timu nzuri, wana squad nzuri, wana wachezaji wazuri, mwalimu mzuri na muongezea mwalimu mwingine, nafikiri benchi yao wamejaribu kuitanua iwe kubwa. So tunajua sisi yetu, nafikiri vijana wangu wako ready, na nafikiri baada ya safari kutoka tumetoka Kigoma wamekuja wote. Naweza sema kuwa tulikuwa na wasiwasi na mchezaji mmoja ambaye alikuwa amepigwa, alikuwa ananoa kidogo kama Mwashinga, lakini by kesho, I mean jana, mazoezi ya jana mepesi, amekuwa yuko katika hali yake nzuri, so tunasema kuwa tuko ready, maanake ndio mchezaji kidogo amepa wasiwasi, na wachezaji wengine wote naweza sema hatuna katika orodha yetu wale wachezaji maybe walikuwa wagonjwa, wote wako ready katika maybe selection ya kesho. So kikubwa ni kuweza kungoja tu mchezo wetu wa kesho tuweze kuona utakavyokwenda. Na misimu karibu mitatu, huu ni wanne hapo Tanzania. So nimekuwa nacheza nao na vijana wangu, naweza sema kuwa naweza kuwa ni mchezaji mmoja tu maybe hana ile maybe naweza sema ni mgeni katika ligi ya Tanzania, Brian Shianda, lakini so far ukijaribu kumwangalia kwa michezo yake amecheza yote, yuko vizuri. Wakina Nasho nao wamekuwa nazoeana, wanajuana nao wao wachezaji wote. So naweza sema kuwa katika ligi ya ndani, jaribu kuangalia wachezaji wangu wana ile experience kubwa katika hii ligi ya ndani. Nafikiri ukiangalia timu ya Yanga, timu nzuri ndio, lakini wachezaji wengi unaweza pata maybe ni wageni. So vijana wangu wako ready, na nimesema hapo awali kuwa tunakwenda kupigana. Naona ni mechi ambapo vijana wangu kama wataweza cheza michezo ile yote wamecheza wakiweka ile nguvu na kila kitu kwa mchezo wa kesho, bila shaka sina uoga wote, na wanafanya kazi yangu inakuwa rahisi, maanake wanavyosukuma mimi mwenyewe nafurahia, wanavyocheza mimi mwenyewe nafurahia, na mimi kama mwalimu naweza sema kuwa vijana wamefanya kazi yangu imekuwa rahisi, maanake kila mara unapata wanasukuma na kila mara unacheza kulingana na maelekezo ya mwalimu. So kwangu inakuwa kazi rahisi. Nimesema tumecheza timu kubwa tujapata matokeo mazuri. Kwangu pointi moja ni matokeo mazuri. Kwangu pointi moja ukipata kwa Simba, ukipata kwa Azam, pointi moja hiyo inakuwa ninasema kama ni win kwangu. So mimi nafikiri umeona mechi zote vijana wangu wanavyocheza, ungeweza kunijaji kutokana na wachezaji wangu, tuna create many chances, tunatengeza nafasi nyingi za kufunga. So tuombe tu Mungu, maybe kesho mambo yatakuwa vizuri, manake vijana wanajua pia wana kazi ya kufanya na wanajua mchezo mpira, mimi mchezo wa mpira una matokeo matatu, kuna win, kuna lose na kuna draw. So wakipata draw nasema ni asante. So mimi nitapongeza vijana wangu, bado asiwezi kata kauli kuwa kusema tu kuwa ati wanakwenda kesho kuzembea. Tunakwenda kupigana na wanajua tunakwenda kucheza kiukubwa pia.